Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club. Hapa nazungumzia mabingwa nchi mara 4 mfululizo kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara na kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika. Unafahamu kwamba waliweza kuishia hatua ya robo fainali ya mashindano hayo. Sasa unafahamu pia sasa hivi Wekundu wa Msimbazi waliweza kufanya maboresho kwenye kikosi chao baada ya nyota wao wawili kuweza kuondoka ndani ya timu hiyo. Hapa nazungumzia Luis Jose Miquissone pamoja na Clatous Chota Chama na kuweza kuongeza majembe mengine. Hapa nazungumzia kama kina Pape Ousmane Sakho, Sadio Kanouté, Peter Banda na wengine wao kibao. Sasa unafahamu kwamba kulikuwa na mashindano ya kufuzu kombe la dunia. Hapa nazungumzia kule Qatar 2022, na Tanzania pia ilikuwa ni moja kati ya watu ambao wanatafuta tiketi ya kwenda kushiriki kule. Sasa wachezaji wa Wekundu wa Msimbazi pia walikuwa ni sehemu ya wachezaji baadhi ambao walikuwa wametoka kwenye kikosi cha Simba wakaenda kutumikia mataifa yao. Sasa rasmi kabisa wameanza kurejea kwa ajili ya kuweza kujiweka vyema kuelekea siku ya tarehe 17 ya mwezi huu, mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, mchezo wa awali kabisa kwa Wekundu wa Msimbazi. Sasa GOMES ameweza kutangaza majina ya wachezaji 11 watakaocheza kwenye kikosi cha kwanza, yani kikosi chake kipya kabisa cha mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Na mimi nimeweza kusogezea hayo majina ya wachezaji 11. Wa kwanza niko na Air Manula, Aishi Salum Manula, nafahamu bora wake, moja kati ya magolikipa bora kabisa ndani ya ardhi ya Tanzania na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Umeweza kushuhudia hata pia kwenye kombe la dunia mchezo dhidi ya Benin, umeweza kuona mambo makubwa ambayo ameweza kuyafanya bwana Aishi Salum Manula. Na Wekundu wa Msimbazi ubora wake wanaofahamu na amekuwa akiweza kuorozeshwa na CAF kwenye matukio mbalimbali kwamba moja kati ya magolikipa bora. Kwa hiyo klabu bingwa anahusika. Mtu mwingine ni Shomari Kapombe, baada ya kuweza kupata majeraha kwenye michezo huko ya Simba, sasa hivi ameweza kurejea rasmi kabisa na ameungana na wachezaji wenzie, yuko fit kabisa kwa ajili ya mchezo huu wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya JWANENG kutoka kule Botswana. Sasa beki namba 3 nazungumzia Hussein Shabalala Zimbwe Junior. Mpaka sasa hivi huwezi kuamini Wekundu wa Msimbazi bado hajapata mtu sahihi ambaye wanahisi kama labda anaweza kuziba lile pengo la Hussein Shabalala. Ndio maana unaona kwamba kila mchezo wa Wekundu wa Msimbazi Hussein Shabalala amekuwa akiweza kutokea mara nyingi, kwa hiyo ubora wake unadhihirisha, ndio maana GOMES amemuorozesha. Mtu mwingine unazungumzia Enoki Baka aka, hapa anazungumzia Varane, beki namba 4 ameweza kuchukua nafasi, anazungumzia hapa ni nafasi ya Pascal CG Wawa, huku beki namba 5 unazungumzia Joash Onyango kutoka Kenya, pia naye ameweza kurejea Tanzania kwa timu yake ya Wekundu wa Msimbazi. Namba 6 ni Tadeo Lwanga, unafahamu ubora wake, na yeye pia ameweza kuhusishwa na kikosi hiki. Pia Mtu mwingine unazungumzia Hassan Dilunga HD, ameweza kuorozeshwa kama namba 7 ambaye atakuwa kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi, huku namba 8 inashikiliwa na Sadio Kanouté, moja kati ya viungo bora kabisa ambao sasa hivi wanapatikana katika ligi kuu Tanzania bara. Unaweza kushuhudia katika mchezo dhidi ya TP Mazembe alionyesha ubora mkubwa sana, huku namba 9 anasimama John Raphael Bocco, kapteni mwenyewe atakuwepo. Huku namba 10 yupo kipenzi Chris Mushimba Mugalu, Chadidi GOMES da Rosa, na namba 11 yupo Pape Ousmane Sakho, ameweza kurejea baada ya kupata majeruhi kwenye mchezo dhidi ya Dodoma. Bwana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na kikosi hiki cha klabu bingwa barani Afrika.